Hello, habari zenu, karibuni. Koje na hali, mwajisikiaje? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kunitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, una like, una comment, una share. Mbele yako hapa unaona nina limao. Jamani, sio ndimu nasema. Mbele yako unaona nina limao, na hili limao ndilo ambalo tutatumia kumfanya yule mtu ambaye unaona kuna vitu anakuficha katika maisha yako. Awe mtu wako wa karibu, awe ndugu yako, awe mtu yoyote yule. Cha msingi huwa unakuwa na uwezo wa kuenda kuonana naye. Basi hili limao litaweza kukusaidia. Baki na mimi hapa ili unisikilize jinsi gani utaweza kutumia limao. Inayofuata utakata limao lako kama hivi ambavyo nakata. Na imani kila mtu ameshaona jinsi ambavyo nimekata. Sasa tafadhali naomba unisikilize kwa makini. Hapa tutatumia kipande cha mkono wa kushoto na sio kipande cha mkono wa kulia. Hiki kipande cha mkono wa kulia utakitupa tu baada ya kumaliza hili zoezi, utatupa pamoja na hiki kama kawaida. Usikitumie hiki kipande kwa sababu chenyewe hakijatumika. Tafadhali hiki kipande utakitupa, usikitumie na usitupe jalalani kwa sababu ulikuwa unafanya mambo yako kwa uzuri. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya kupata yale majibu ambayo wewe umeyakusudia. Utachukua marker pen ama kuna zile, utachukua marker pen ama zile peni ambazo zinakuwa sharp kabisa. Hapa natafuta marker pen ambayo itakuwa ni ya rangi nyekundu. Najaribu kutafuta, nimekosa hapa. Naona nina marker pen ya kijani tu. Usitumie hii nyeusi, tumia marker pen hata kama hii ya kijani ama ya blue ama unaweza ukatumia nyekundu. Ni vizuri zaidi kama utapata nyekundu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, utaifungua hiyo kama ni marker pen yako, na utaandika jina la huyo mlengwa wako katika kiganja chako cha mkono. Nielewe vizuri, utaandika katika kiganja chako cha mkono. Ukishaandika katika kiganja chako cha mkono, utachukua hili limao na utaanza kusugua lile jina huku ukinuia. Sijaandika kwa sababu kama unajua jina la kwake na mama yake, andika. Kama unajua majina unayoyajua wewe, andika. Kwa hiyo usije ukasema, oh, mimi sijui jina la mama yake. Kama unajua jina la mama yake, andika jina lake na mama yake. Mama ana nguvu, kila siku unafundisha. Kwa kama hujui, andika majina ambayo unayajua wewe kwenye kiganja cha mkono wako hapa katikati hayo majina. Utasugua hili limao huku ukinuia. Mimi fulani fulani, kuanzia leo wewe fulani fulani, nitakapokutana na wewe, utakaposhika mkono wangu kwa kusalimiana, nahitaji uniambie siri zote, nahitaji uniambie kila kitu. Na utageuza huku hauandiki, lakini nako pia utageuza, utaendelea kunuia. Ukimaliza utaweka chini ya miguu yako vizuri, na huku tena chini ya mguu wa kulia na kushoto. Baada ya hapo, nenda ukakutane na huyo mtu. Alafu ufanye kipindi ambacho unatoka kwenda kuonana na huyo mtu. Yaani agusane na wewe wakati tayari ile nini hiyo limao ipo tayari katika hiyo mikono. Yaani tayari ni kipindi ambacho iko katika hiyo mikono. Na hili jina lake jitahidi ulifute kwa namna yoyote, tafuta hata pamba, loweka kidogo, hata kwenye hili limao futa hilo jina lake hapa, futa vizuri, ubaki na mikono yako kama kawaida. Kitu cha kwanza ukifika, jitahidi ufanye namna yote ile, mkono wake wote ugusane na mkono wako. Yaani fanya vyovyote vile, onyesha umemisi, onyesha umefanya nini. Jitahidi ushikane mkono wako na wake. Baada ya hapo mtakaa kuendelea na mazungumzo yenu. Ukiendelea na mazungumzo yenu, basi utaona anakuambia kila kitu, kwa sababu wewe umeshanuia. Umeelewa? Wewe umeshanuia kila kitu kuhusu yeye. Kama kuna vitu anakuficha, atakwambia kila kitu ambacho anakuficha.
Hata kama unamfanyia kazi, hata kama unamfanyia kazi sehemu yako, unahisi kabisa kwamba labda umemwajiri katika biashara yako na unaona kuna vitu haviendi, siku hiyo ukienda msalimie tu, habari hivyo. Sasa hapo inategemeana kama ulishazoea kusalimiana naye, na siku hiyo anaweza kashangaa, lakini ni kwa sababu una malengo yako unaweza kumsalimia hivyo ili uweze ukapata kujua vitu. Unaweza kushangaa, anaweza kukwambia oh, mimi hivi na hivi, anaweza kuropoka kila kitu, mipango yake, anaweza kukwambia kila kitu, mimi nimepanga mwezi ujao inatakiwa niondoke, sijui nini, atakwambia. Kama ni mwanaume alikuwa anakuficha vitu atakwambia, kama ni mwanamke alikuwa anakuficha vitu atakwambia. Kwa hiyo sio ni ya wanawake tu, wanaume, wanawake, mtu yote anafanya. Nimewapeni hiyo zawadi, kila mtu akafanye na alete mrejesho. Kama utakuwa umependa hili darasa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment kwa wenzako. Mimi ninachopenda ni like tu. Yaani kama unaona limekugusa ama umependa, weka like. Hiyo itasaidia sana video kufika kwa watu wengine ambao pia nao wanatamani kupata mafunzo kama haya ili waweze kujisaidia katika shida ndogo ndogo. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi yako kwangu.